Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tupate kujifunza juu ya somo letu linalosema suluhisho kwa maombi ambayo hayajajibiwa kwa muda mrefu, sehemu ya pili. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikawa kikwazo kwa mtu kumzuia kujibiwa maombi yake ambayo anayapeleka mbele za Mungu. Lakini leo tutaziangalia sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuweka nadhiri alafu usiondoe au usitimize. Kuna wakati mtu unaweza ukawa unamuomba Mungu juu ya jambo fulani na ukaweka nadhiri kwamba Mungu, nikifanikiwa hili nitafanya hili, au ukinitendea hili nitafanya hivi. Lakini wakati mwingine unaweza usitamke, ukawa umenuia tu moyoni kwamba nikifanikiwa katika hili ninaloliomba mbele za Mungu nitafanya hivi. Sasa Mungu yeye huwa anaitazama mioyo. Kwa hiyo anapokutazama moyoni akaona nia yako ile safi na akapendezwa na akakujibu kwa sababu ya ile nia uliyokuwa nayo ndani ya moyo wako, au kwa sababu ya kile ulichokitamka mbele za Mungu. Na baada ya kukujibu wewe ukasahau kutimiza ile nadhiri au ukaachana na ile nia yako ambayo ulikuwa nayo. Sasa Mungu yeye tayari anakuwa ameshakutendea kwa sababu ya ile nia au ile nadhiri. Sasa wewe usipoitimiza, maana yake ni kwamba wewe unakuwa Mungu amekutendea, lakini wewe unakuwa una deni mbele za Mungu. Sasa Mungu yeye huwa hapendezwi, na inawezekana anasubiri utimize ile nadhiri yako au uondoe ile nadhiri yako au utimize kile ambacho umenuia katika moyo wako, na yeye ndio akutendee sasa hili la pili ambalo unaliomba. Hata katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: basi wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, maana yeye huwa hawi radhi na watu wapumbavu. Basi iondoe hiyo nadhiri ambayo umeiweka. Kwa hiyo kumbe Mungu yeye anapendezwa na nadhiri, lakini hapendezwi usipoiondoa. Na wakati mwingine kweli kuweka nadhiri kunasaidia kujibiwa. Tujifunze kwa mfano hata kwa Hana ambaye ni mama yake Samuel. Alipoweka nadhiri kwamba Mungu, utakaponipa huyo mtoto nitamleta madhabahuni pako, ndipo Mungu aliposikia na ndipo Mungu alipojibu, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia tumbo la Hana limbebe mtoto ambaye ndiye Nabii Samuel. Ndio maana miaka yote alikuwa akiomba kabla hajaweka nadhiri hakupata jibu. Pale tu alipoweka nadhiri ndipo Mungu alipomjibu. Kwa hiyo wewe usije ukaona kwamba kuweka nadhiri labda ni vibaya. Hapana, ni vizuri, kwa sababu wakati mwingine nadhiri inaweza ikafanya Mungu akakujibu. Lakini kinachotakiwa tu kwamba Mungu akishakujibu uweze kuiondoa ile nadhiri ambayo umeiweka mbele za Mungu. Sababu ya pili ambayo inaweza ikawa kizuizi kwako kukuzuia kujibiwa na Mungu ni kuomba vibaya au kutoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Naposema hivyo ninamaanisha nini? Kwamba kuna wakati unaweza ukawa unahitaji jambo fulani. Kweli wewe kama mwanadamu unahitaji na ni haki yako mbele za Mungu. Lakini je, hiyo njia ambayo unatumia kuomba hilo jambo iko sawasawa? Kwa sababu yawezekana unahitaji, lakini kile unachokiomba kwa Mungu unataka Mungu amnyang'anye mtu fulani ili akupe wewe. Sasa Mungu hapo anakuwa hapendezwi. Kama yule mtu yeye Mungu ndo amempa kwa haki, alafu wewe ukaomba Mungu amnyang'anye akupe wewe, ni wazi kwamba huwezi ukapokea hilo jibu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba unatakiwa uangalie nia yako, hicho unachokiomba. Je, unakiomba katika haki? Cha muhimu wewe kumwambia Mungu ile haja yako kwamba Mungu, mimi nahitaji kitu fulani, naomba Mungu unipatie kitu fulani, lakini usitake kutoka kwa mtu mwingine. Kama Mungu yeye anaona kwamba inapendeza Kwamba kitoke kwa mtu fulani ije kwako, atafanya yeye Mungu, lakini sio wewe uweke nia kumuomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba utoe kitu fulani kutoka kwa fulani unipatie mimi. Hiyo haimpendezi Mungu. Au unaweza kuwa unaomba jambo lakini unataka ukishatendewa lile jambo ufanye jambo fulani ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiitazama ile nia yako ya mbele anaona kwamba iko batili, kwa hiyo hawezi kukujibu. Hata katika maandiko matakatifu tumeelekezwa hayo. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa yenu. Lakini pia katika hayo hayo maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 imeandikwa hivi kwamba basi ujasiri tulionao ni huu, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, ye Mungu hutusikia. Kwa hiyo kumbe Mungu anatazama unachokiomba, unakiomba katika mapenzi yake, hicho kitu ni cha muhimu sana. Basi mwana wa Mungu, ebu tazame, ujitazame nia yako na lile ambalo unaliomba mbele za Mungu. Je, katika haya niliyoyataja mawili siku ya leo, hakuna ambalo linakugusa? Kama lipo ambalo linakugusa, basi ebu rekebisha mbele za Mungu, alafu tuendelee kumwomba Mungu, naye Mungu atakusikia. Mungu anachotaka ni kwamba tuwe sawasawa mbele zake ili aweze kutubariki na zile baraka ziwe za haki. Na mimi nina uhakika kwamba Mungu lazima atakutendea kile ambacho unakihitaji mbele zake. Na kama katika hizi sababu mbili ambazo nimezitaja hakuna ambalo limekugusa, basi tutaangalia katika sehemu ya tatu katika somo letu hili linalosema suluhisho kwa maombi ambayo hayajajibiwa muda mrefu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, na tuko pamoja. Nitaendelea kuomba kwa ajili yako mwana wa Mungu, ili Mungu akuwezeshe kutimiza kile ambacho anataka ukitimize, au kurekebisha pale ambapo anataka urekebishe, ili uweze kupokea jibu la hitaji lako. Mungu akubariki sana. Amen.